Eneo bunge la Starehe ndilo lililokuwa mwenyeji wa kwanza kwa kampeni za muungano wa Azimio la Umoja.
Na ndio maana baba amesema,
Viongozi walinadi muungano katika maeneo ya Marikiti, Gikomba na Garage kabla ya kuingia eneo bunge la Kamukunji kulikoandaliwa mkutano wa hadhara.
I want when you think about the future, you think about Raila Amolo Odinga. Because hii mambo yote ambayo tunakuwa tunadanganywa kila siku ni kitu ya kuangamiza maisha yenu.
Viongozi hao walimpigia debe mgombea wa urais Raila Odinga huku wakikariri ahadi za muungano huo ambazo wanasisitiza zitatekelezwa mara moja pindi serikali ya Azimio itakapobuniwa.
Ukiangalia kila mahali watu wanaumia. Baba amesema katika 100 days, siku 100 ya serikali yake, atarudisha bei ya unga vile ilikuwa wakati alikuwa kwa serikali na Kibaki.
Kama ilivyo ada, hawakukosa shutuma dhidi ya wapinzani wao hasa naibu rais William Ruto.
Akisimama na baba, hiyo ni kama ajali ya trela na baiskeli. Wewe hakuna chenye umewahi pigania maisha yako yote.
Wewe William Ruto ambaye umezoea kutukana Uhuru Kenyatta, tunataka kukuambia kama viongozi wa Nairobi, hii ndiyo mara ya mwisho utatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Tutapambana na wewe, tutakupeleka mpaka Sugoi.
Hujafika kiwango ya baba wewe. Kiwango yako ni Aradwa hapa na hawa wengine na hawa Babu Owino, lakini hujafikisha kiwango cha baba.
Kesho muungano huu utajipigia debe katika maeneo bunge ya Embakasi Magharibi na Kusini pamoja na Makadara. Shilingi 6,000 kila mwezi, afya bora kwa kila Mkenya, ndiyo baadhi ya ahadi ambazo wanaazimio wanaenezea injili ya Raila Odinga katika kaunti ya Nairobi. Philip Murutu, runinga K24, Kamukunji, Nairobi.